Uendelee kuwa mke wangu
Naahidi kuwa mwaminifu kwako
katika taabu na raha.
siku zote za maisha yangu.
Ni kiapo ambacho wengi hula wakiwa na matumaini ya maisha marefu ya baadaye.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Maumivu aliyokuwa nayo Agnes Wathanu hayakuwa kizuizi tosha kwake kufunga pingu za maisha na mumewe Peter Muchoki.
Umejua vizuri kijana chao.
Japo katika hospitali kuu ya Kenyatta alipokuwa amelazwa kwa zaidi ya majuma matatu.
Hata hakuna sababu hatujafanya harusi miaka hiyo yote, hakuna sababu naweza patiana.
Furaha yao hata hivyo haikudumu. Siku mbili tu baada ya harusi hii, Agnes Muchoki aliaga dunia. Saratani ya matiti na ini aliyokuwa akiugua ikimlemea na kuchukua maisha yake Jumatano asubuhi. Akiwa ametimiza ndoto moja ya mkewe.
Furaha ndiyo niko nayo tele, juu kama ulisikia Bwana akisema kugoja kitu kwa miaka karibu 30, si unaona ni kama punishment. Lakini leo niko na furaha sana juu hiyo kitu imetimika. Naomba Mungu tutaendelea tu hivi hivi.
Peter anasalia na kumbukumbu tosha za mkewe ambaye walijifungua naye watoto wanane na kuishi naye kwa zaidi ya miaka 30.
Nikiwa standard 1, yeye alikuwa bado hajaingia standard 1 na alikuwa mtoto wa mwalimu.
Mazishi ya marehemu Agnes yamepangiwa Jumanne wiki ijayo nyumbani mwake katika kijiji cha Karafa, eneo la Mukurweini, kaunti ya Nyeri. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.